Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri tulishakuletea update kuhusiana na Harmonize kipindi kile alivyokuwepo katika boat ride akiwa yuko na mpenzi wake Brianna, wakiwa na have fun, wakiwa wanaelekea Mbudia. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwa akisikiliza nyimbo za hapa na pale, alitoa update nyingi sana kuhusiana na plani zake kwa mwaka huu hapa 2022, ikiwemo mojawapo ilikuwa kwamba aliahidi kwamba alikuwa anatamani sana Alikiba awepo katika moja kati ya shughuli kubwa katika maisha yake akiwa anamvalisha pete mpenzi wake huyo wa kizungu Brianna, na Alikiba alikuwa anataka Harmonize Alikiba awepo akiimba ule wimbo wake wa Utu. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba kitu kingine ambacho alikisema Harmonize ni kwamba alisema kwamba ana mpango wa kufanya remix ya moja kati ya ngoma za kwaya, ngoma ya dini ya Kikristo. Nazungumzia wimbo ambao ni wa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Jane Miso, moja kati ya ngoma ambazo zimeshaachiwa kwa muda mrefu sana na bado zinafanya vizuri mpaka hii leo. Ngoma inakwenda kwa jina la Omoyo, ambapo Harmonize bwana alisema kwamba anataka afanye remix kati yake yeye na Jane Miso wa wimbo huo wa Omoyo, ambapo ni moja kati ya wimbo ambazo unaweza kusema kwamba ni ngoma ambazo ni classic kwa muda mrefu sana zimekuwa zikisikilizwa. Sasa kuna interview ambayo alikuja kuifanya kijana na kwenda kwa jina la GOODLUCK GOZBERT. GOODLUCK GOZBERT bwana ni moja kati ya wanamuziki wa Injili, ambapo yeye alifanya interview na waandishi wa habari, na waandishi wa habari walibahatika kumuuliza swali kwamba je, unazungumziaje hii issue ukiwa kama msanii wa mziki wa Injili, unazungumziaje issue nzima ya Harmonize kuamua kufanya kazi ya ngoma, kufanya remix ya moja kati ya ngoma za Injili inayofahamika kwa jina la Omoyo, ambapo yeye GOODLUCK GOZBERT alisema kwamba inaleta picha nzuri, and then baada ya hapo akasema kwamba vijana waache bangi. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamekinote kama vile amemdondoshea dongo Harmonize, na this time around bwana tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amereplay kwa GOODLUCK GOZBERT kuhusiana na hii situation ambayo ameizungumza, ambapo watu wengi sana waliona kama vile Goodluck bwana amekuwa amemtupia dongo Harmonize kwamba ameanza kuvuta vitu fulani ambavyo vinamfanya awe anaamua kufanya vitu kama hivi. Yani yeye kwa upande wake ameona kama vile sio kitu sahihi sana kwa Harmonize kufanya. Sasa hii issue bwana Harmonize ameamua kuijibu, na ameijibu kwa vipengele kadhaa, ambapo amezungumza vitu vingi sana Harmonize, ikiwemo mpaka amegusia katika swala zima la maandiko takatifu kabisa ambayo yanapatikana katika kitabu cha Biblia kuhusiana na hivi vitu, ambapo Harmonize amerefer katika mfano kwamba hata Yesu ambaye ndiye moja kati ya watu ambao moja kati ya manabii ambao Wakristo wengi sana wanamfuata na wana vienzi vitendo vyake alipokuwepo hapa duniani enzi hizo, ni kwamba Yesu bwana alikuja kwa ajili ya watu ambao wenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, hivyo basi hai make sense iwapo kama Wakristo wakiwa wanawakataa watu ambao wanawaona kama vile wana dhambi au wana makosa au wanafanya vitu fulani hivi ambavyo ni negative katika dini yao, wakati Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama hao na akawarudisha kundini. Sasa kitendo cha kuwa avoid au kuwa crush haki make sense kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na kweli tumeona hii issue imejitokeza na Harmonize amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo situation. Nataka nikuelezee hapa ili uelewe nini hasa kimetokea. So kitu ambacho kuna page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, siku chache baada ya kusambaa kwa interview ya mwanamuziki wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBERT akizungumzia suala la mwanamuziki Harmonize kutamani kufanya muziki huo wa kumsifu Mungu, haswa kufanya remix ya wimbo wa dini wa Jane Miso ambao unafahamika kwa jina la Omoyo. Hatimaye leo CEO huyo wa Konde Gang limemfikia na akaamua kumvaa mwimbaji huyo. Kupitia mfululizo wa Insta story post zake, Harmonize ameshare video clip ya interview hiyo na kuandika ujumbe unaomlenga moja kwa moja mwimbaji huyo wa nyimbo za dini, huku akitumia maandiko yaliyoandikwa katika kitabu takatifu cha dini Bible, yani Biblia, kwa kuhoji kama Yesu ni wa watu watakatifu pekee. Hata hivyo hili limekuja kufuatia video ya interview hiyo ikimuonyesha mwimbaji huyo wa nyimbo za dini akiimba wimbo uliotafsiriwa kama kejeli kwa mwanamuziki huyo maarufu kama Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen ni kwamba Harmonize bwana hakupendezwa na ile issue ya GOODLUCK GOZBET kufanya interview hiyo, alafu baadaye akawimba tena wimbo kwamba vijana acheni bangi na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimeonekana kama ni kejeli kwa Harmonize. So ni issue ambayo kiukweli imewakera watu wengi sana kwa sababu hata Yesu mwenyewe inasemekana kama hivyo alivyosema hapa kwamba Yesu mwenyewe hakuja kwa watu ambao ni watakatifu, alikuja kwa watu ambao wana mistake za hapa na pale. Kwa hiyo I make sense kama mtu kweli ambaye anaijua dini kuzungumza vitu kama hivi. So Harmonize bwana ameandika ujumbe wa kwanza kabisa, ameandika kwamba bwana, ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo na hekima na busara za Yesu Bwana wa Mungu, mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu takatifu cha Biblia, yani Bible. Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha yeyote tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote. Mtumishi, unajifunza kupitia nani? Akaendelea Harmonize kusema kwamba yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Akaendelea tena Harmonize kuweka tena ujumbe mwingine ambao unasomeka kwamba upendo na huruma alizo nazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu takatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 53:5-6. Je, unadhani mfano angeulizwa hili swali Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo angelijibuje? Au mtumishi wa Bwana au mtumishi wa Bwana Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Ameuliza hivyo Harmonize. Ni maswali mazito kweli kweli, lakini hakuishia hapo. Harmonize akauliza tena dongo lingine hapa kwamba Yeremia 32:27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana nisiloliweza? Mwisho wa kunukuu. Akiwa na maana sisi wote ni wake. Moja, wavutaji na wasiovuta. Mbili, wanywaji na wasiokunywa. Tatu, wazinzi na wasio wazinzi, wote ni wake. Mtumishi, nani kakufunza kuhukumu na kudhani Yesu ni wa watu walio watakatifu pekee? Ameuliza hivyo Harmonize Konde Boy. So hii situation bwana ni kwamba tunaweza tu kusema kwamba kiukweli, in short tu kwa kifupi kimeumana. Yani haina longolongo, haina meandering. Unaweza nawe pia kuweka maoni yako, unazungumziaje hili swala? Harmonize amezungumza hivyo kwamba Yesu hakuwa na ubaguzi. Sasa inakuwaje kijana wa Kiislamu, kijana ambaye ni msanii wa mziki wa Bongo Flava akitaka kumsifu Mungu, watu wanaanza kumcrush? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.